Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salieni Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Naomba nitumie nafasi hii kwanza kuwasilisha salamu za Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Songwe Daniel Godfrey Chongolo. Kabla sijafika hapa niliwasiliana naye na akanituma kwako shehe wetu wa mkoa pamoja na Waislamu wote tuliokusanyika hapa kwenye maulidi ya mkoa ambayo anafanyika katika wilaya yetu ya Songwe kwamba anawasalimia sana.
Shukran.
Lakini pili, naomba nitumie nafasi hii kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Songwe, shehe wetu wa mkoa pamoja na mashehe wetu wote na Waislamu kwa ujumla, kuwapongeza sana kwa kazi kubwa na nzuri ambayo kwa kweli imeendelea kuifanya katika wilaya yetu ya Songwe na katika mkoa wetu wa Songwe. Mtakumbuka dini yetu hii ya Kiislamu imeendelea kuiunga mkono serikali yetu ya awamu ya sita kwa mambo mengi, lakini kubwa kuliko yote, shehe wetu wa mkoa mmeendelea kutuunga mkono. Mnafahamu mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi na mwaka kesho tulikuwa na zoezi hivi karibuni la uandikishaji wananchi wetu kwa ajili ya kujiandaa na zoezi la upigaji kura tarehe 27 mwezi Novemba. Wilaya yetu ya Songwe tumeendelea kufanya vizuri. Kazi hii si ndogo. Shehe wetu wa wilaya, shehe wetu wa eneo hili, Shehe Adam, tulikaa tukakubaliana, tukashauriana na tukaanza zoezi la kuhamasisha wananchi wetu hususani waumini wetu. Ndio maana tumeweza kufanya vizuri kwenye zoezi la uandikishaji ngazi ya wilaya, lakini pia ngazi ya mkoa. Lakini naomba pia nizungumze kidogo juu ya kazi kubwa na nzuri ambayo ameendelea kuifanya Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwanza, ameendelea kufanya kazi kwa karibu sana na viongozi wa dini. Nyie ni mashuhuda. Wakati wote Daktari Samia Suluhu Hassan anapokuwa na mikutano yake, makongamano, lazima awashirikishe viongozi wa dini. Kwa nini anafanya hivyo? Anafanya hivyo kwa sababu anaamini kwamba taifa hili limeendelea kuwa tulivu kwa sababu ya maombi ya viongozi wetu wa dini na waumini wa dini zetu zote hapa Tanzania. Ndugu zangu, dini zote zimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Wote tunamzungumza Mungu, wote tuna malengo ya kwenda mbinguni. Nimesoma aya moja ya Korani tukufu ambayo naomba ninukuu kidogo. Sura Nabi aya ya pili inasema, Mtume Muhammad ni rehema kwa wale wote wanaoamini kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na wale wote ambao watafuata mafundisho yake kupitia Korani tukufu watamuona Mungu. Lakini pia katika kitabu cha Yeremia 17 mstari wa 5 Biblia inasema hivi: amtegemeaye mwanadamu amelaaniwa, lakini yule anayemtegemea Mungu atabarikiwa. Maneno haya yapo kwenye Korani, lakini yapo kwenye Biblia. Shehe wetu wa mkoa ametueleza hapa juu ya Mariam, juu ya Isa bin Mariam ambaye sisi tunamuita Yesu Kristo. Ukiyatafuta maneno ya Biblia utayakuta kwenye Korani tukufu. Kinachotofautisha haya maneno ya Mungu ni lugha tu, lakini ukipata mtu anayetafsiri vizuri, yaliyopo kwenye Biblia ndiyo yaliyopo kwenye Korani tukufu ya Mwenyezi Mungu. Naomba niwaombe sana ndugu zangu Waislamu, tuendelee kuiombea nchi yetu, tuendelee kumwombea rais wetu. Anafanya kazi kubwa sana kwa Watanzania, ameendelea kuliunganisha taifa letu wakati wote. Kubwa zaidi, Naomba tunapoelekea kwenye uchaguzi tarehe 27 Novemba mwaka 2024 tuendelee kushirikiana pamoja kuwahamasisha waumini wetu wa dini ya Kiislamu na wananchi kwa ujumla ili wajitokeze kwa wingi kwenda kuwachagua viongozi wao wa serikali za mitaa. Kwa kufanya hivyo, tutaendelea kudumisha utulivu, umoja na mshikamano katika taifa letu, mkoa wetu, lakini pia na wilaya yetu ya Songwe. Baada ya salamu hizo, naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru na kuwatakia Maulidi njema.